Ndani.
Huku washikadau mbalimbali wakiendelea kupigia debe nafasi ya michezo katika kupambana na ugaidi, matumizi ya mihadarati na itikadi kali hususan katika maeneo ya pwani ya nchi, vijana wameonekana kukumbatia juhudi hizi kwa kushiriki katika mchezo wa raga ya ufukweni. Michuano hii ikiandaliwa katika eneo la Watamu na kuzileta pamoja takriban timu 14 zilizoshiriki katika raga na upanzi wa miche zaidi ya 200 ya miti katika kaunti ya Kilifi, juhudi zilizounganishwa na kuletwa pamoja na wakfu wa Waridi Foundation chini ya mkurugenzi muasisi wa wakfu huo Jennifer Wairimu.
Tuko hapa kwa kuweza kucheza mchezo wa raga ambao ni mchezo una kivutio kikubwa sana katika utalii, na ikiwa ni second edition ya Watamu Beach Rugby imeweza kuattract timu 14, iwapo ya last time ilikuwa na timu 8. Kwa hivyo there is growth, kwa maana tumekuwa na timu 14.
Michuano hii na ambayo ni awamu ya pili ya michuano ya raga ya ufukweni ilizileta pamoja takriban timu 14, 12 zikiwa ni za kutoka katika kaunti sita za mkoa wa Pwani na mbili zikiwa ni za Safaricom Sevens kutoka Nairobi, zikidhaminiwa na wakfu wa Waridi Foundation kwa ushirikiano wa kampuni ya Optiven Limited, George Kithi Foundation na Imarika Sacco. Imarika ikikabidhi timu bora kitita cha shilingi 50,000. Waandalizi nao wakitumia fursa hiyo kuwaelimisha vijana kuhusiana na athari za matumizi ya mihadarati, sawa na kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kuyalinda mazingira kama kivutio muhimu cha watalii humu nchini.
We are a social enterprise that organizes social sports events like the Watamu Beach Rugby Festival. It's been a great weekend yesterday and today, 1st and 2nd of March. The tournament was very competitive. Teams were excited, tough. We've seen quite some good skill. I didn't know people can run this fast on beach sand.
Tumekuwa tuna mahamasisho tofauti tofauti kuhusiana na afya ya kiakili na pia kuangalia mazingira yetu, kufanya usafi na pia kupanda miti hapa Kilifi County. Na nashukuru sana wafadhili wote ambao wamewezesha huu mchuano kuwa mzuri the whole weekend.
Wakizungumza walipohudhuria michuano hiyo, OCS wa kituo cha polisi cha Watamu Inspector Katana na chifu wa eneo hilo walitoa shukrani za dhati kwa waandalizi wa michuano hii, huku akieleza kuwa mchezo wa raga ya ufuoni ni kivutio muhimu kwa watalii, sawa na kusisitiza umuhimu wa michezo hiyo katika kuwaopoa vijana kutoka kwa matumizi ya mihadarati, ugaidi sawa na itikadi kali.
Ndani.
Kwa upande wao, vijana walioshiriki michuano hiyo walitoa shukrani za dhati kwa wakfu wa Waridi na wadhamini wa michezo hiyo, huku wakifurahi gaya kutokana na hatua kubwa iliyopigwa katika kukuza mchezo wa raga ya ufukweni.
Tumekuwa na good experiences, tuna learn more. Pia ombi letu ni mnaweza angalia number 1, 2, 3 pia wapewe kitu, pia hao wa motivate next time waweze kuwa na motivation ya kurudi hapa. Tumeshukuru na tunaomba pia tuendelee kuandaa more tournaments hapa.
Tumefurahia mchezo wa rugby hapa pwani kwetu, na nafurahia kukaribisha wageni. You come again and again, you feel at home. Mkikuja pia tunawatembeza huku baharini, tuko na bahari poa hapa Watamu. Yeah, feel at home and you are welcome anytime you wish.
Aidha, mkurugenzi wa wakfu wa Waridi alisifia juhudi za upanzi wa miti zaidi ya 200 huku akitambua mchango wa kuhamasisha vijana katika kukuza na kuendeleza utalii humu nchini.
Hili ni jambo ambalo kwamba litasaidia vijana kukua kando na kujiepusha na mihadarati na pia kujiepusha na mambo ya ulaghai na uhalifu katika visiwa vyetu, kwa maana mtalii siku zote akisumbuliwa na kijana ambao kwamba pengine amevuta mihadarati, akimsumbua huenda hatakuja tena mara nyingine katika ile beach. Lakini the moment vijana wako na nidhamu, wanajijua, wanajitambua, wanapata mitaji kupitia kwa mashirika husika kama ile ilikuwa inakuwa, vijana wanajituma vizuri na hakuna such issues zenye zina happen katika fukwe za bahari.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Nairobi.
Ingiza boli tu tuwatoe hapo.